Ripota wako wa Ayo TV, niko makao makuu ya nchi, niko Dodoma, niko katika eneo la Nzuguni. Hapa niliposimama ni katika viwanja vya Nane Nane, ambapo siku hii ya leo unafanyika ufunguzi wa maonyesho ya wakulima kitaifa na kimataifa kwa mwaka 2025, ambapo yanafanyikia hapa mkoani Dodoma, yakiwa yamepewa kauli mbiu chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Mgeni rasmi katika maonyesho haya ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango. Hapa anawasili, ataenda kutembelea mabanda ya biashara, lakini pia ataenda kutembelea vipando vya kilimo. Kwa wale ambao mnasema Dodoma ni pakame, twende ukaone jinsi ambavyo mahindi, vitunguu na mboga mbalimbali zimeota. Bila kusahau atatembelea pia banda la Wizara ya Mifugo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tuna miradi ya kimkakati ambayo benki imekuwa ikitekeleza. Mojawapo ya miradi ni mradi wa uvuvi ambao ni fedha zimekuwa zikitolewa kwa vijana, boti pamoja na uvuvi kwa njia ya vizimba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni sehemu mojawapo ambayo kwa kweli tumeona vijana wengi sasa wanaona kwamba kwa kweli kwenye uvuvi kuna rasilimali fedha.
Lakini naishukuru sana wizara, naishukuru sana serikali. Kilomita 1 tu kutoka chuo cha Mtakatifu Agostino kulikuwa na fursa ya maji. Ombi letu, wito wetu, ninapozungumza hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimetoka Ethiopia kuzungumza ama kuwasilisha wasilisho langu katika mkutano wa UN Food System Summit. Waliotueleza Mheshimiwa Makamu wa Rais, ufugaji wa samaki, food system ni mchakato. Wizara kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya TADB imefanya mchakato wa kwanza wa uzalishaji. Tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Food system tunazungumzia uzalishaji, tunazungumzia usafirishaji, tunazungumzia processing, tunazungumzia marketing, tunazungumzia input and output, tunazungumzia consumers. Benki hii imefanya makubwa katika production. Tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa tuende hatua ya pili. Tupate viwanda vya kuchakata, tupate cold rooms, tupate refrigerator truck, tupate uwezo wa kufanya samaki wetu kwenda nje, kwa sababu soko lipo kubwa sana. Tukifanya hivyo tutaiokoa taifa letu. Tutafanya taifa katika vijana hawa, tutafanya taifa hili kupitia vijana tuamini katika kujiajiri, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo maji, tunayo ardhi, tuna kila kitu. Tunayo haja sasa kama vijana wa Tanzania kuangalia fursa zinazopatikana, na ndio maana benki hii kwa kushirikiana na wizara wakaona hii fursa ya uchumi wa bluu na wakatuwezesha. Tunavyozungumza hapa, mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais sihitaji tena kuajiriwa, ila tunachohitaji kama kikundi ni kuwezeshwa zaidi ili tuweze kutengeneza pia ajira kwa vijana wenzetu. Nakushukuru sana, karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Kwanza hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Hongera sana. Mfano mzuri.
Asante.
Kumbe tunaposema vijana wanayo fursa ya kuchangia kikubwa katika maendeleo ya taifa, inawezekana na wewe ni mfano.
Asante sana.
Sasa nataka tu kumwomba Katibu Mkuu wa Mifugo yuko wapi? Ningependa nimuone huyu kijana kwenye vyombo vyetu vya habari mara nyingi. Tuna vijana wengi wako mtaani. Sasa huyu ni shuhuda.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika banda letu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kwa idhini yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kidogo nielezee jambo kubwa ambalo tunaendelea nalo katika sekta ya mifugo na mwenzangu ataongelea katika sekta ya uvuvi. Katika sekta ya mifugo kwa sasa tuna jambo kubwa la kitaifa, tunaendelea na utambuzi wa mifugo pamoja na kutoa chanjo kwa mifugo. Na hapa katika maonyesho ya Nane Nane tumejipanga na tunatoa huduma hiyo. Tuna banda letu liko pale pamoja na crash kwa ajili ya kuweka mifugo yetu, na wafugaji wanaleta mifugo, tunaendelea na utambuzi pamoja na chanjo ya mifugo katika eneo hili. Na hii yote ni kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi na kuwahamasisha katika maeneo mbalimbali ili tuendelee na hili zoezi. Na hili zoezi linaendelea katika mikoa mbalimbali, lakini hata hapa pia tunafanya kwa ng'ombe ambao wako hapa kwenye jiji la Dodoma. Lakini hapa pamoja na shughuli zingine utaona ufugaji, tuna uzalishaji, utaona ng'ombe wa Maziwa, lakini pia utaona ng'ombe wa nyama katika mabanda yetu. Nimkaribishe mwenzangu.
Na kondoo wazazi ndio wanaendeleza ukoo kwenye shamba lako mheshimiwa.
Sasa nikinunua wote hawa, si maana yake wewe huna kitu.
Nao wengine mheshimiwa.
Utaleta mengine wengine.
Nitaleta wengine mheshimiwa. Karibu sana.
Wamezaa mara ngapi? Na dume ni yule mmoja.
Madume wako matano na majike yako matano kwenye kundi la kondoo kumi.
Katibu Mkuu, ranchi hizi zina fursa kubwa sana ya kubadilisha sekta yetu ya ufugaji katika taifa, lakini panahitaji jicho kali sana. Yaani maeneo tuliyo nayo ya ranchi ni makubwa mno katika taifa, lakini tunashindwa hata kuuza ng'ombe hapa Komoro. Uarabuni ndio usiseme. Why? Why? Ni lazima tujiulize, nyinyi watumishi wa NARCO na wasimamizi wenu, lazima mjiwekee sasa malengo makubwa kuwa ndiyo chanzo cha kutransform sekta ya mifugo nchini.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Muwe na macho makali sana juu ya hawa watu. Ninafahamu huko nyuma wengine walikuwa wanafuga ng'ombe wao.
Sawa mheshimiwa.
Natumaini mmeacha. Mmeacha?
Ndio mheshimiwa, tumeacha kweli mheshimiwa.
Mmeacha kweli? Na muache kweli.
Ndio.
Katibu mkuu mpya huyu atawafinya.
Sawa mheshimiwa.
Wape malengo makubwa. We need a change huko NARCO.
Sawa.